Dakika 90 zimetamatika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Hapa mkono wangu wa kushoto nipo na shabiki wa Dar es Salaam Young African, jezi yake inadhihirisha kwamba yeye ni shabiki wa wananchi. Hapa mkono wangu wa kulia niko na mwanadada ambaye yeye pia ni mwana Lunyasi. Nataka kuzungumza kidogo hapa baada ya dakika 90 zimetamatika. Ndugu, habari za uzima? Sogea hapa kidogo,
Habari ni nzuri na mpira habari ni nzuri na mpira nimeuona.
tuitazame kamera kidogo.
Ndio hawa ndugu zetu wameshinda goli kama 4, lakini katika goli 4 zile mi goli la Chama sijalikubali.
Goli kama nne au goli nne Kwa mbili.
Goli ni 4 kwa 2. Lakini goli la Chama mimi sijalikubali.
Kwa nini goli la Chama
Ewa, sijui tuseme marefa, sijui tuseme vipi, kwa sababu goli la Chama kazidi. Amezidi alafu anapewa goli. Angalia goli zuri la Baleke ameshinda. Refa kakataa goli zuri anakataa, goli baya analikubali. Sasa hawa wenzetu wana nini hawa?
Kwa hiyo wanabebwa.
Sasa kama wewe umeona ule mpira wa leo, kuna asilimia 99 goli lile hawa wamebebwa.
Sasa kama lile goli la Baleke limekataliwa, lile goli si wanasema kwamba amempokonya?
Wewe umeona mpira vizuri?
Nimeutazama.
Sasa goli la Baleke umeliona?
Nimeliona.
Haya, na hili goli alifunga Chama umeliona?
Nimeliona.
Haya, hebu niambie goli gani pale kama wewe umeona ule mpira, goli gani zuri?
Maamuzi ni ya refa sasa.
Ndio maamuzi ya refa. Sasa refa si anazungumzika? Refa anazungumzika na aje ndugu zetu hawa. Lakini ukweli angalia penalti ya Kibu amenyima. Sasa ndio nashindwa hata kuelewa kwamba hata kama katika kubebwa huko anabebwaje? Penalti ya Kibu amenyimwa, alafu goli la Baleke zuri amenyimwa, amekuja kupewa goli la Chama.
Kama ile tuizungumzie ile penati ya Kibu, wewe kama mshabiki wa soka, unadhani ile ilikuwa ni penati dhahiri kabisa?
Ndio. Ndio. Halali kabisa, ile ni penalti halali. Hata kama ningekuwa mimi muamuzi afu Yanga, ile mimi naweka nafunika.
Lakini refa penati kabisa kanyimwa.
Ile nafunika. Yaani Simba kanyimwa, ni mtani wangu huyu, lakini ukweli naongea. Penalti kanyimwa. Goli la Baleke kanyimwa, kaja kukubali goli sio.
Goli la kizembe au ni pressure marefa?
Kibendera kule baada nashindwa hata kuelewa. Tuwe mwenzangu vipi?
Malaisi ni pressure labda.
Hamna pressure.
Sasa nini?
Sasa refari anakuwaje na pressure?
Malaisi si ya mchezo, tempo ya mchezo.
Kibendera anakuwaje na pressure mpira kama ule? Sio kwa Mtibwa. Mtibwa upate tempa kama ile, sio kweli. Hapa kuna mkono wa mtu hapa.
Mkono mtu tena wa nini?
Kabisa nakubali. Refari watatuharibia mpira wa ligi yetu. Unajua ligi ya mwaka hii bwana ni mzuri. Watu wamejipanga vibaya vibaya vibaya. Alafu kija kuangalia mechi ya kwanza ujue leo katika Simba ndio ligi wamefungua mechi ya kwanza. Alafu angalia. Mpe tu haki yake, penalti mpe. Goli alifunga Baleke mpe. Kama ni goli hata 7 sawa.
Wewe kweli Yanga kweli wewe?
Mimi Yanga kweli.
Mbona kama vile uko upande wa pili?
Ukweli hapana, ukweli unaonekana. Ukweli unaonekana.
Mbona kama Simba yeye?
Hapana, ukweli unaonekana. Huyu mimi ni mtani wangu. Kwenye ukweli tunaongea ukweli. Kwenye utani tunaweka utani. Kwenye uongo tunaweka uongo. Lakini kwa mechi ya leo Simba na Mtibwa, goli 2 au tuseme goli 1 lile la Baleke lilikuwa penalti, ni matokeo. Unaweza ukashinda au ukakosa. Lakini goli lile la Kibu lile lilikopo goli.
Ila wamenyima.
Wamenyimwa. Alafu angalia sasa. Kwani mimi nakuuliza wewe, mpira kuna sheria ngapi?
17 sasa.
Uongo, kuna sheria 28.
28. Zipi na zipi?
Kuna ya kudefense refa. Hii tunaiweka hii ujue.
Hiyo ipo nayo.
Hii ipo kwa sababu lazima tuiongeze moja wana 28.
Kwa sio 17 tena. 28. Bwana.
Kwa sababu gani? Ana balance.
Refa.
Hii neno ya kubalance kafu anajua.
Hawajui.
Sasa lakini si tunalo. Kabalance, lakini sasa leo kabalance vibaya. Kanyima goli 2 penalti na goli, alafu kaja kuwapa goli la kizembe.
Tuzungumzie mchezo jinsi ulivyoonekana. Kwa kiwango hiki cha leo Simba. Unaiona Simba inaenda kwenye nchi ya ahadi kweli?
Mimi kwa kiwango cha Simba cha leo sikubaliani nayo. Na nasema hapa kila mtu ananiona. Kwenye mashindano ya kimataifa japo wanaanza awamu ya pili. Mapema tu hawa jamaa kwa mpira huu, mapema tu.
Kwa kibovu au kizuri?
Kibovu na kikubwa kocha hawana.
Robertinho.
Robertinho sio anashindwa kuwapanga wale watu, timu inamzidi uwezo.
Uwezo. Kwa maana kwamba kocha uwezo wake ni mdogo.
Mdogo, timu kubwa. Kweli nakuwekea mimi.
Kwa kikosi hiki cha Simba labda tungempata Nabi pale kidogo angeonekana mkisumbua.
Sio Nabi tu, wampe hata Mgunda. Nabi huko unakwenda mambo mengi. Wewe Nabi unamtaja mtu mwingine Afrika. Pale mpe Mgunda tu.
Mgunda tena. Mgunda tena.
Basi.
Mzaboli tembee.
Hebu utakifurahi kile kikosi.
Kwa Simba hii.
Kwa Simba hii. Simba wamesajili babu. Lakini muende sisi tumesajili nini sisi?
Kuliko Yanga.
Sisi angalia pale tunavyo sawa, sisi tumesajili kati nyuma, mbele hamna mtu.
Kina Maxi Nzengeli pia. Mfungaji hamna.
Hatuna.
Si yupo Kennedy Musonda?
Simba ilikuwa dakika 90 goli 4.
Kennedy Musonda yupo pale, Clement
Sasa Musonda kwani ndo anaanza mwaka huu? Mzinzi anaanza mwaka huu, wale si tunao toka misimu iliyopita.
Walikuwepo.
Hey, sasa hatujawasajili wale, wale wapo.
Lakini hamna.
Tunaangalia tuliowasajili. Tuliowasajili pale namba 9 pale Simoni.
Si yule Hafizi Konkoni.
Kacheza dakika ngapi?
14 sisi zile.
Sasa ndo nini?
Anafunga.
Hata kama anafunga sasa hatujamuona.
Si usubiri sasa umuone.
Sasa tunasubiri mpaka lini? Tumekosa kombe la ngao. Tunasubiri nini? Yaani wewe umemchukua mtu umemweka pale alafu unasema usubiri. Haya, wenzio wamekuja wamelipitia la ngao.
Wewe upate wewe kila siku.
Ndio timu bora ile eti.
Akipata mwenzio?
Tunaangalia kapataje. Kwa Simba ile kupata ngao, mimi si wa maintain, naona wamefanya sahihi kwa sababu dakika 90 hatujafungana. Wao na sisi wote tulikuwa butu. Kwenye penati Alisalim kaweka rekodi ya dunia ile.
Dunia tena.
Dunia nani golikipa gani duniani kadaka penati tatu kwa mechi moja?
Tuangalie kikosi cha Simba na cha Yanga unavyokiona, ni sehemu gani Yanga wapo bora zaidi au Simba wako bora zaidi?
Simba kikosi chao tunasema, mimi nasema mchezaji mmoja mmoja. Ukijumlisha chote siwezi kujua.
Mmoja mmoja.
Japo nawaona mmoja mmoja. Beki wamepata.
Che Malone Fondoh.
Chamaloni wamepata. Japo leo kachoma ile goli la kwanza.
Kachoma.
Lakini beki yule amepata. Na yule kwa jinsi nilivyomwangalia mechi ya kwanza na hii ya pili, yule acheze vizuri bila Inonga.
Che Malone yule.
Yaani yule huyu Kennedy Hamna, si unaona goli ile?
Hamna kitu.
Kaamini kwa sababu unapochoma nyuma lazima awe mtu. Kennedy kakaa kulia kule. Kachoma, watu wamefunga goli. Na kwa Yanga, mimi kama Yanga, timu yangu pale mimi nimekosa striker tu.
Lakini wote wazuri.
Hebu niambie. Wapi mbaya? Ukija namba 2 wewe mwenyewe umeiona ile. Umenielewa? Ukija namba 3 kawaida unamjua yule. Namba 4 yani huku nyuma huku mimi sina wasiwasi mpaka kufikia namba 8, mpaka namba 10 sina wasiwasi.
Namba 9.
Namba 9 tu.
Hafiz Konkoni.
Ndo baha. Sasa yule sijamuona.
Hamna kitu.
Nimemuona mechi dakika 14. Dakika 10 umeona ule mpira goli gani zuri?
Maamuzi ni ya refa sasa.
Ndo maamuzi ya refa. Sasa refa si anazungumzika? Refa anazungumzika na aje ndugu zetu hawa. Lakini ukweli angalia penalti ya Kibu amenyima. Sasa ndio nashindwa hata kuelewa kwamba hata kama katika kubebwa huko anabebwaje. Penalti ya Kibu amenyimwa, alafu goli la Baleke zuri amenyimwa, amekuja kupewa goli la Chama.
Kama ile tuizungumzie ile penati ya Kibu, wewe kama mshabiki wa soka, unadhani ile ilikuwa ni penati dhahiri kabisa?
Ndio. Ndio. Halali kabisa, ile ni penalti halali. Hata kama ningekuwa mimi muamuzi afu Yanga, ile mimi naweka nafunika.
Lakini refa penati kabisa kanyimwa.
Ile nafunika. Yaani Simba kanyimwa, ni mtani wangu huyu lakini ukweli naongea. Penalti kanyimwa. Goli la Baleke kanyimwa, kaja kukubali goli sio.
Goli la kizembe au ni pressure marefa?
Kibendera kule baada nashindwa hata kuelewa. Tuwe mwenzangu vipi?
Malaisi ni pressure labda.
Hamna pressure.
Sasa nini?
Sasa refari anakuwaje na pressure?
Malaisi si ya mchezo, tempo ya mchezo.
Kibendera anakuwaje na pressure mpira kama ule? Sio kwa Mtibwa. Mtibwa upate tempa kama ile, sio kweli. Hapa kuna mkono wa mtu hapa.
Mkono mtu tena wa nini?
Kabisa nakubali. Refari watatuharibia mpira wa ligi yetu. Unajua ligi ya mwaka hii bwana ni mzuri. Watu wamejipanga vibaya vibaya vibaya. Alafu kija kuangalia mechi ya kwanza ujue leo katika Simba ndio ligi wamefungua mechi ya kwanza. Alafu angalia. Mpe tu haki yake, penalti mpe. Goli alifunga Baleke mpe. Kama ni goli hata 7 sawa.
Wewe kweli Yanga kweli wewe?
Mimi Yanga kweli.
Mbona kama vile uko upande wa pili?
Ukweli hapana, ukweli unaonekana. Ukweli unaonekana.
Mbona kama Simba yeye?
Hapana, ukweli unaonekana. Huyu mimi ni mtani wangu. Kwenye ukweli tunaongea ukweli. Kwenye utani tunaweka utani. Kwenye uongo tunaweka uongo. Lakini kwa mechi ya leo Simba na Mtibwa, goli mbili au tuseme goli moja lile la Baleke lilikuwa penalti, ni matokeo. Unaweza ukashinda au ukakosa. Lakini goli lile la Kibu lile lilikopo goli.
Ila wamenyima.
Wamenyimwa. Alafu angalia sasa. Kwani mimi nakuuliza wewe, mpira kuna sheria ngapi?
17 sasa.
Uongo, kuna sheria 28.
28. Zipi na zipi?
Kuna ya kudefense refa. Hii tunaiweka hii ujue.
Hiyo ipo nayo.
Hii ipo.